Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ikiwa ni hatua ya robo fainali katika kombe la CRDB Federation Cup, Young Africans wakikaribisha Tabora United katika uwanja wa Chamazi. Young Africans akionekana kuwa bora sana katika dakika hizi za mwanzoni mwanzoni kabisa, ashapeleka mashambulizi ya kutosha katika lango la Tabora United, lakini pia Tabora United wakijaribu kuzuia mashambulizi hayo ya Young Africans. Mchezo huu kila mmoja unamhitaji aweze kuwa makini, kila mmoja anahitaji mchezo huu pia aweze kupata ushindi na kwenda katika hatua inayofuata, hatua ya nusu fainali ya kombe hili la CRDB Federation Cup. Young Africans akiwa na mwendelezo mzuri katika michezo yake tofauti tofauti katika ligi ya NBC Premier League akiwa katika nafasi ya kwanza, huku Tabora United katika ligi ya NBC Premier League akiwa katika nafasi ya 9. Unaona jinsi gani kwamba Young Africans amemzidi mbali sana Tabora United, lakini pia Tabora United ni timu ambayo huwaga inaisumbua sana Young Africans. Tunakumbuka mchezo wao wa mwisho ambao walicheza Young Africans na Tabora United. Tabora United aliisumbua sana klabu ya Young Africans, lakini hatima yake klabu hiyo Young Africans iliibuka na ushindi wa goli 1-0, lakini Tabora United walionyesha ubora wa hali ya juu, walionyesha performance kubwa sana. Hatima yake Young Africans akaweza kuambulia goli moja, lakini aliweza kusumbuliwa sana Tabora United. Kwa hiyo tunaona kwamba jinsi gani mchezo huu wa leo utakuwa ni mgumu sana, japokuwa Young Africans anaonekana kuwa bora sana katika kipindi hichi cha kwanza, lakini pia Tabora United washajaribu kuzuia mashambulizi ya Young Africans ambayo Young Africans ameshapeleka katika lango lao mara kwa mara katika dakika hizi za mwanzoni mwanzoni kabisa. Ndugu wana michezo, endelea kubaki nasi hapa hapa, tunaendelea kupa matokeo ya mchezo huu mpaka pale tutakapoweza kumalizika. Young Africans dhidi ya Tabora United katika kombe la CRDB Federation Cup katika hatua ya robo finali ili kupatikana mshindi wa kwenda nusu finali. Usisahau kusubscribe, ku like pamoja na kucomment.